Kwa nini kunawishwa miguu? Kuna umuhimu gani? Kwa nini Mungu anataka miguu yako inawishwe? Kwa nini Yesu aliwanawisha miguu wanafunzi wake? Kwa nini? Lazima ujue ni kwa nini ili uweze kupata umuhimu wa kile kunawishwa miguu. Unaona katika namba moja, kwa nini tunanawisha miguu? Kwa nini tunatawadha miguu yetu au tuna ibada kama hii ya kunawisha miguu? Namba moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Namba moja, unanawishwa miguu ili mamlaka iliyoko kwenye miguu yako ipate kutenda kazi. Yesu aliwanawisha miguu ili mamlaka ya kimungu iliyoko kwenye miguu ya kumiliki ipate kutenda kazi. Katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3 inasema, mahali popote nyayo za miguu zenu zitapokanyaga nimewapa kumiliki. Kwa hiyo unamiliki. Lengo la Mungu ni wewe umiliki. Unaona mama huyu eneo lake alikuwa halimiliki. Inawezekana wakati wowote Mungu anataka wewe umiliki maeneo unayofanyia biashara, umiliki maeneo unayofanyia kazi, na pia umiliki hata mji unaoishi. Mungu anataka umiliki wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaingia kwenye mtaa wenye wachawi, lakini kama ukitumia ukatembea katika lile eneo na ukatembea katika yale mazingira na mamlaka ikawa ndani ya miguu yako, uchawi hauwezi kufanya kazi kwako, hawezi. Mungu anataka tutembee. Ngoja nikupe maandiko zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11:24 mpaka 25, kila mahali mtapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu, tokea jangwa la Lebanoni, tokea mto Frati, tokea bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu. Kama Biblia ni yako, pigia mstari ile neno mipaka yenu. Lengo la wewe kunawishwa miguu ili miguu yako iwe ina mamlaka ya kuweka alama ya utawala wako. Mipaka, alama. Kwa lugha tuliyozoea beacon. Uliona kiwanja chochote huwa kina beacon, kina mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwanja wangapi wanamiliki hata viwanja sasa? Ukienda ili ujue, hata kama hujaweka beacon basi waga wanaweka katani kujulisha mipaka yako. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweka hata katani kuonyesha mipaka ni hii. Kwa hiyo nyayo zako zina mamlaka ya kuweka mipaka katika eneo lako unaloishi. Maana yake unalitembea na kusema eneo hili ninalimiliki kwa jina la Yesu. Imeandikwa kila mahali, nyayo za miguu yangu zitapokanyaga nimepamiliki. Kuanzia sasa eneo hili ninalitwaa kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Hayo maneno ukiwa unayasema na huku unatembea, sio umekaa. Anasema katika eneo lolote utalotembea unalimiliki. Kwenye biashara yako unaangalia mipaka. Jamani, hata kwenye biashara, wale tunaofanya biashara, eti mama yangu pale Kisesa pale unapofanyia biashara, si kuna mipaka ya eneo lako eti? Kuna mipaka hapa, meza yangu inaishia hapa, meza yangu inaishia hapa. Wangapi wanafanya biashara? Unaambiwa kaploti kako ni haka. Si unakajua? Sasa nenda kwenye kale kaeneo, zunguka. Sema hii inaangusha ngome yoyote ya Yeriko iliyoko kwenye eneo hili, na ninaweka mipaka. Hakutakuwa na uchawi, hakutakuwa na uganga, hakutakuwa na kitu chochote. Mchawi yoyote akipita kwenye hilo eneo anakuta malaika wamesimama. Wewe kwa nini nyumba yako inachezewa? Hujawahi kuingia kuomba namna hii. Na namba mbili, hujawahi kuwa na mamlaka kwenye miguu. Kwa hiyo kuoshwa miguu yako kuna kuipa miguu yako mamlaka, na lengo la Mungu ni wewe miguu yako iwe na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Miguu yako iwe na nini? Na mamlaka, kwa sababu miguu yako ndio inaweza ikatiisha biashara yoyote, kazi yoyote, vitu vyovyote viwe chini yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22 anasema akavitiisha vitu vyote viwe chini ya miguu yake. Unapoingia kwenye ulimwengu wa roho na kutembea, unavitiisha vitu vyote kuwa chini ya miguu yako. Vitu vyote vikuwepo nini? Vitu vyote, fedha ziwe chini ya eneo hilo, kila kitu kiwe chini ya eneo hilo. Kwa nini kuna wakati fulani unakosa mamlaka katika eneo lako? Ni kwa sababu hujawahi kulitembea, hujawahi kulimiliki. Kuna watu hapa wakati fulani waga wananiambia kwamba pastor, najisikia hata kuhama kwenye ile nyumba niiuze. Sio wewe. Binti yangu mmoja anaitwa Mary, hayupo leo. Siku moja akaniambia nimejenga nyumba lakini najisikia nisiende hata kuitembelea. Nikamwambia tuombe. Nikaenda kule tukalizunguka lile eneo. Sasa hivi kahamia kwenye nyumba yake katika jina la Yesu. Alikuwa hana hamu. Hana hamu. Nini? Kuna mamlaka nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Mamlaka nyingine iko pale inamiliki. Unamilikiwa katika ile ardhi. Kwa hiyo ibada ya leo tutapokuosha miguu, Bwana Yesu ataweka mamlaka, na ukitoka hapa nenda katembee katika eneo lako na utaenda kulimiliki katika jina la Yesu. Unatwaa lile eneo, unavitisha vitu vyote, vitu vyote. Kwa nini wewe umeweka biashara lengo lako kuuza alafu hauuzi? Hujavitisha vitu vyote. Umeweka pale biashara lengo lako kabisa wateja waje, lakini hawaji. Hujavitisha vitu vyote. Unapoenda kutisha vitu vyote, unazunguka unasema natisha hata watu wanunuaji wanakuja kwangu. Ngoja nikupe andiko. Watu pia wanaweza kutishwa. Nilikupa andiko hili siku ya Jumapili hapa. Watu pia wanaenda kutishwa. Sio vitu tu, hata watu. Katika Zaburi ya 47 mstari wa 3 anasema atatiisha watu wa nchi chini yetu na mataifa chini ya miguu yetu. Unaingia pale kwenye ulimwengu wa roho, unasema Baba, katika jina la Yesu ninatiisha watu wote wa eneo hili kununua hapa. Watakuja na kununua, biashara yangu itaenda. Ngoja nikwambie, hizi nakupa mbinu za kivita. Tatizo lako uliambiwaga na mganga ukayakalili, lakini ya kanisani ukalili. Ya kanisani tukikwambia una mchungaji, sasa huyu mchungaji ndo Freemason wa kwanza. Ya kanisani utaki. Ngoja nikwambie, Mungu ana namna ya kutiisha vitu. Anasema atatiisha watu. Sasa wewe umeingia kwenye biashara yako, umeingia pale, umekaa tu unaimba tenzi za rohoni. Zunguka lile eneo. Anza kwanza kulitisha, natisha watu wote. Kuna watu wana spidi ya jongoo, wengine ni kobe kabisa kabisa, na wengine ni vinyonga. Yaani jambo ambalo alitakiwa alifanye kwa haraka, halifanyi kwa haraka. Spidi. Unapooshwa miguu yako inapata spidi. Habakuki sura ya 3 mstari wa 19 inasema, Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kurungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Unapewa spidi ya kufanya mambo, unapewa spidi ya kufanya mambo. Kwa mfano, jambo ulikuwa linafanywa kwa taratibu, unashangaa hela zimekuja tu, unalifanya na linakamilika. Kuna watu wakati wewe unawaza, mimi nawaza labda nifanye biashara ya nini sasa hivi, nianze kuuza kahawa. Wakati unawaza, mwenzako ndo kafungua kijiwe cha kahawa, ana spidi. Ukipita hivi unasema, yani hapa niliwaza kabisa kuweka biashara ya aina hii, yani hili wazo nilikuwa nalo. Unaenda kwa Mama Amina, Mama Amina, nilikuwa na hili wazo lakini umenitangulia. Unaanza kuwaza tena. Sasa hivi ni vitumbua. Miezi 6 unaombea, Baba katika jina la Yesu vitumbua, nifungue vitumbua. Wakati miezi 6 imeisha, mwingine anafungua. Ana spidi. Tatizo sio kuwaza tu, tatizo una spidi. Wengi tunakuwa tunazamilia mambo, lakini mambo hayatokei. Unapooshwa miguu, Mungu huondoa mipaka ya adui aliyokuwekea na kamba na nila zote alizokuwekea adui. Unapooshwa miguu, Mungu huondoa uchawi, uganga na mipaka yoyote adui aliyokufunga katika ulimwengu wa roho. Ngoja nikusomee andiko. Ayubu 13:27. Ayubu 13:27 anasema, waitia miguu yangu katika mikatale na kuyaua mapito yangu yote. Wajiandikia alama kunizunguka nyayo ya miguu yangu. Huyu ni adui, alikuwa anajiandikia alama kuzunguka nyayo ya miguu ya Ayubu. Anasema uitia miguu yangu katika mikatale na kuua mapito yangu yote. Sasa mapito yako ni yapi? Safari ya maisha, mipango yako. Adui huwa ana tabia ya kuua mapito yako kwa kufunga miguu yako. Adui huwa ana tabia ya kuua mapito yako kwa kufunga miguu yako. Nimesema Ayubu 13 mstari wa 27. Ayubu 13 mstari wa 27. Adui ana tabia ya kufunga hii miguu ili we usiendelee na safari ya maisha. Kwenye ulimwengu wa roho inawezekana miguu yako unaiona sasa hivi kwenye mwili iko inatembea, lakini rohoni ina mkatale wa adui imefungwa. Rohoni miguu yako imefungwa. Kila unapotaka kupita kwenye mapito fulani huwezi. Kila unapotaka kupita kwenye hatua fulani huwezi. Na ndio maana kuna watu wengine, niliwahi kukutana na mtu mmoja akaniambia, mchungaji, wengine vitabu vyetu tulivyoviandikiwa naona tuliandikiwa na kalamu nyeusi. Nikamwambia, kwa nini mchungaji? Kwa nini? Akaniambia, mimi ninavyoona kila jambo ni kisa. Yaani nilipozaliwa, akaanza kunihadisia alipozaliwa. Yalianza kutokea haya na haya, mara mama akafarakana na baba, siku anazaliwa yeye. Haya, akati ameenda kule kwenye maisha, mara dakika chache haya yakawa hivi, akusoma. Mara akusoma, akaingia kwenye ufanyakazi wa ndani, amekuwa kuwa, maisha yakawa magumu, akakutana na kijana akamdanganya, akamtia mimba, akamtelekeza. Akasema mimi yangu imeandikwa kwa kalamu nyeusi. Unaona? Kuna umuhimu wa kuwaombea hata watoto, kuwafungua miguu yao kabla hata hajazaliwa. Omba. Wakina mama, watoto wenu wakiwa tumboni waombeni, kwa sababu kuna mtoto anazaliwa, ndugu yangu, akizaliwa tu vita inaanzia pale. Huyo mtoto unayeona akizaliwa vita inaanzia pale ni watoto wenye baraka kwenye familia. Ngoja nikuonyeshe. Musa alipozaliwa watoto wote wa kiume waliuawa wakati wa Musa. Yesu alipozaliwa watoto wote wa kiume waliuawa. Usizanie kwamba mtoto anayezaliwa wewe unakosa kazi ndio mtoto mwenye laana. Anawezekana na baraka sana, ila amekuja duniani, shetani anazuia wewe usipate, ili huyu mtoto asifanikiwe. Kuna watu wananielewa. Kwa hiyo wakati anazaliwa, fungua mikatale ambayo adui amemwambatanisha nayo. Wakati tu anazaliwa, ikiwa tumboni. Kama hujawahi kumwombea mtoto wako, mi wakati fulani nako katoto kangu pale ka Osborne, jamani, si mnakajua eh? Haleluya. Juzi wakati nafundishwa somo hili na Mungu, nikashika miguu ya mtoto huyu nikasema, hatua zako na mapito yako hayatafungwa kwenye mikatale. Unamshika mtoto wako miguu na unaiombea miguu yake iwe na eli. Wewe mtoto wako cha kufanya zaidi, waga akigusa kitu ndo waga unamlaani zaidi. Wewe unajifunza kutamka maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Chizi hili limebomoa tena. Wewe mweu, wewe ndugu yangu, huo muda wa kumuita mtoto wako mweu ungekuwa unamshika miguu na kumbariki. Hebu jamani, kama wazazi, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba watoto wako wasiende shule bila kupita kwako, uwawekee mikono, waambie mtakuwa vichwa. Kabla hujawapa hela ya shule, wape maombi. Naeleweka? Haleluya. Kabla hujatoa mfukoni hela, waambie njooni hapa, nyie ni vichwa wala sio mkia. Siku ya leo mtaenda salama na kurudi salama, na Mungu atasafisha njia ya miguu yenu. Waombe, ndio wape hela. Waambie hii ndio kanuni ambayo nawalea na muishi katika hii. Wewe wako unafanyaje? Leo tena nenda kacheze, sina kwambia. Nenda kacheze tena, kachafue lile shati. Anarudi amechafuka vile vile. Hivi unapomwambiaga, unapompa hilo ruhusa na kumtamkia asubuhi asubuhi maneno hayo, waga unamaanisha nini? Aache au akafanye?
Hivi nashindwa kuelewa, waga mnamaanisha nini jamani?